Yako?
Salama brother, vipi hali?
Kwema kabisa. Unaongeleaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, timu zimecheza kiufundi. Mpira ulikuwa mzuri, mpira ulikuwa wa ufundi zaidi, mpira ulikuwa wa kimbinu zaidi, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Africans wanatoka na alama ya ushindi na goli zao mbili kujihakikishia mguu mmoja kuingia fainali. Si ndio brother?
Ndio.
Nimekujibu swali lako kama ulivyoniuliza.
Nini hasa unadhani Yanga wamekiongeza kwenye mechi hizi mbili walipotoka nyuma na mechi hii?
Yaani kitaalamu unapofanya vizuri kwenye hatua moja unazidi kupata mentality ya kufanya vizuri kwenye game inayokuja. Kwa hiyo Yanga wana kile kitu sasa hivi, ukianzia kwenye management, ukienda kwa wachezaji, wana morali wa kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi na uhakika sasa hivi unaweza kusema huu ni mwaka wa Yanga. Kila wanachojaribu wanafanikiwa. Na ninapokupa naweza nikakupa siri, Yanga wanaweza wakaingia fainali na Yanga wanaweza wakalichukua ile kombe. Kwa nini naongea hivyo? Yanga anapokuwa away anacheza vizuri zaidi kuliko nyumbani. Sijui unaelewa? Kwa hiyo sasa hivi ameshatia mguu mmoja kwenye hatua ya fainali. Sijui unaelewa? Na naamini kabisa uongozi wa Yanga watajaribu kukaa chini na wachezaji, watawahi kufika South Africa mapema, na naamini kabisa kwanza kule kuna mtu ambaye ni CEO alikuwepo Yanga, atawapa sapoti kubwa sana. Senzo Mazingiza yupo kule, kwa hiyo ina maana atawapa direction zote, na naamini Yanga watakuwa salama katika hali ya ulinzi na kuwapa siri zote za hali ya kule South Africa. Sijui unanielewa brother? Kwa hiyo mimi na uhakika na Yanga kufanya vizuri kwa sababu Yanga wanakuwa wazuri sana wanapokuwa away. Kuna game nyingi labda nikupe evidence. Walipokuwa wanacheza na Mazembe, wamecheza na Rivers ni na kwa ina Club Africain. Kwa hiyo ni naweza nikasema ni jinsi gani mimi nawapa credit kubwa sana Yanga kufanya vizuri. Yeah.
Okay. Unadhani kuna kitu gani ambacho kimepungua kwa Yanga wanacho Simba hakuna? Ndio maana inapelekea kila baada ya miaka Simba kuishia kwenye robo finali.
Ni quality ya wachezaji. Yaani ninachokuambia ni quality ya wachezaji ambayo labda wewe unaweza ukaiona Simba ameishia robo, anaishia robo, anaishia robo kwenye klabu bingwa barani Afrika. Klabu bingwa barani Afrika kuna timu bora sana. Sijui unaelewa brother? Kwa hiyo ukikutana na mtu kama Wydad, unaangalia kikosi chake kwa mwaka mzima, bajeti yake, unakuja kuangalia bajeti ya Simba, usajili wake, unakuja kuona ni ardhi na mbingu. Kwa hiyo pale unacheza wewe kwamba liwalo na liwe. Sasa mpira siku hiyo hakuna siku hizi. Mpira unatakiwa usajili uwekeze. Uende ukapambane na mtu ambaye tayari na wewe unajiwekeza kwamba nakwenda kucheza mpira sio wa kufurahisha mtu, naonesha mpira dunia ijue mpira ni pesa. Si ndio brother? Kwa hiyo Yanga wamemsajili mtu kama Aziz Ki milioni 600 za Kitanzania. Umeiona faida yake? Sijui unanielewa? Ile pesa imesababisha usajili wa Aziz Ki ndio uliofanya Yanga hata siweze kuweka pre-season nje ya Tanzania. Wakaamua kukaa Victown kwa sababu ya bajeti yao, wakasema hapana, tunamchukua mchezaji huyu ili aje aisaidie Yanga. Matunda yake unayaona. Sijui unaelewa brother? Wamemchukua Mayele, ni mtu ambaye ameipa impact kubwa sana Yanga. Kwa sababu mpira unachezwa wazi brother, sio chumbani wala sio guest. Kila mtu anashuhudia kile kitu kinachochezwa. Kwa hiyo Yanga huu ni mwaka wao. Mimi nawaomba mashabiki wenzangu, mashabiki hasa wa Dar es Salaam Young Africa, waendelee kuisupport timu yao, wakae pamoja na uongozi, waendelee kuwasupport wachezaji. Mimi na uhakika huu ni mwaka wa Yanga. Kae chini waangalie jinsi gani wanasajili. Scouting, wawe watu ambao wanajua mpira. Unajua Yanga wamempata Aziz Ki kutokana na michuano ya klabu ilikuwa ni shirikisho mwaka jana. ASEC Mimosas walikuja hapa. Quality na uzuri wa Aziz Ki waliuona Yanga, engineer alivutiwa na ule mtu. Na kweli kwenda kugusa kule akaambiwa kiasi cha pesa, Yanga wakatoa pesa, amesajiliwa Aziz Ki saa 9 usiku. Sijui unaelewa? Sasa hivi anachoyaonesha ni yale amewavusha Yanga makundi. Sijui unaelewa? Amewavusha Yanga makundi. Leo hii amewatanguliza Yanga mguu mmoja fainali. Kwa hiyo yale matunda jamani, ile pesa tulioitoa matunda yake ni watu wanaona brother. Mpira ni pesa. Kwa hiyo wewe umewekeza 200, watu wakifungwa wewe unanuna, sio mpira. Weka pesa na usitegemee faida leo leo. Umepanda mwindi leo uvuni leo. Weka pesa, ngojea kesho. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi ninachoomba uongozi wa Simba wafanye scouting nzuri, na kama huyo mwekezaji anaamua kweli kukaa na Simba ategemee hasara ili aje apate faida mbele. Asitegemee leo. Kama vipi akaye auze juisi zake tu, achane na mpira. Yeah.